Leo kwenye exclusive tunaye mmoja kati ya watu ambao pia ni mwanzilishi wa Cheka Tu. Tumeona tumfuate. By the way, pia jamaa amekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini pia Cheka Tu imekuwa kimya kwa muda mrefu. Coy Mzungu, the owner, mwanzilishi kabisa wa Cheka Tu. Brother, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Hatari.
Tumeona tukufuate kabisa mazoezini huku.
Ah, mwanangu. Shtukizo la maana linaitwa.
Okay. Na hizi stories za vijiweni ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Cheka Tu imekufa kutokana na kuwepo misunderstanding kati ya Coy Mzungu na ambaye pia mmoja kati ya watu ambao pia aliingia partnership na namzungumzia Diamond Platnumz. Ikasemekana vitu vilienda mbali sana, nikasema Coy Mzungu kwa sababu leo tumempata na tunapata nafasi ya kuzungumza naye, sio mbaya akiajibu haya. Vitu vilienda mbali baada ya Coy Mzungu kuonekana kwamba amedate na dada yake Diamond Platnumz na ukawa umemwacha brother kaka kama amemind, ndio maana kama ikatokea misunderstanding katika partnership pale katikati. Hizi story ni za vijiweni ambazo mara nyingi vijana wengi wanakaa na kuanza kuvizungumza.
Mimi najua ili hii interview trend lazima tumtaje Diamond.
Hapana.
Hilo nilitegemea. Unafikiri kuna
Hapana, sijamaanisha kumtaja Diamond. Nielewe Coy, nielewe kidogo.
Rogers, nilitegemea hilo. Sasa kwa sababu ulishamtaja Diamond.
Haimuhusishi hii issue, haihusishi Diamond, inahusisha brandi ya Cheka Tu na hizi misunderstanding ama hizi story ambazo vilikuwa zinapigwa mtaani.
Sasa story vijiweni siwaga zipo.
Hebu wajibu sasa.
Wewe mwenyewe mtu wa story.
Hebu tuwajibu.
Roger ma story. Wewe mwenyewe mtu wa story. Kwa hata hapo ulipo unatengeneza story fulani hivi.
Hapana, sio natengeneza story kwa sababu
Jibu langu kwa Tanzania ni kwamba comedy industry bado ni ndogo na inakuwa kwa ukubwa sana. Kwa cha msingi sana ni uendelee kusapoti. Yaani akitokea tu comedian kama Ndaro hivi ukaanza kuminya afu wewe unatengeneza chuki. Alafu sisi tunataka watu waje wacheke. Kwa nini sisi tuchukiane? Yaani kwa nini tutengenezeane kwamba mazingira ya kwamba jamani sisi tunachukiana, sisi tunataka kuuana? No.
sio vizuri.
Comedy industry ni ndogo. Trust me, we have a lot to do ili comedy industry ikue. Bado tuna safari ndefu.
Okay, basi ila hapa basi ni kweli Cheka Tu ina partnership na Wasafi kwa maana kwamba Diamond Platnumz.
Yaani
Tutoke kabisa kwenye huku kwa Diamond.
tutoke kwa Diamond. Asa Diamond ndio mtu ambaye atatrendisha hii interview. Kwa nini tutoke?
Hapana, ni Cheka Tu. Hii ni Cheka Tu.
Hatuwezi kutoka. Diamond atatrendisha hii interview.
Nadhani swali langu umelielewa.
Ulikuwa na swali gani?
Yaani nimesema kwamba ni kweli still Cheka Tu, brand ya Cheka Tu bado ina partnership na Diamond.
Always bro. Always. Yaani mimi day one, afu ukianga I'm very conscious. Situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa mwisho wa siku kila ninaloliongea huwaga niko sober.
Hata bangi uvuti.
Kilevi cha aina yoyote. Unajua bangi inalevya akili eh? Yes. Kwa hiyo kila ninachokiongea huwaga niko sober. Day one Diamond alivyoingia kwenye partnership na Cheka Tu.
Waachana na hizi story.
Day one mimi nilishukuru na nikasema na niliongea nikasema hii ni bonge moja la endorsement ambayo kwa Tanzania sasa hivi sidhani kuna endorsement yoyote naitafuta mimi ya mtu kufanya nikaona kama nishawahi kufanya kitu cha maana kama Diamond alichokifanya. Diamond is big, sio Tanzania tu, Afrika, dunia. Diamond nyimbo yake inaingia Shazam number 1 trending, si ndio? Kwenye nyimbo ambazo zimekuwa Shazam. Sasa huyu mtu kama huyu akiingia kwenye jambo lako kweli wewe unaweza ukawa na akili timamu ukachukia? Sasa watu ambao labda wanaweza kuwa na chuki na Diamond au hawampendi Diamond kwa mapenzi yao wao, wakawa wanaliongelea hili swala kwa ubaya. Lakini mimi hakuna sehemu yoyote naweza nikaongelea hili swala kwa ubaya.
Watu wana mpango labda kuichafua Cheka Tu.
Sasa kuichafua Cheka Tu, unachafua Cheka Tu, Cheka Tu ina comedy platform. Ingekuwa Cheka Tu ni mtu sawa. Unajua Diamond ukitaja WCB unamuona Diamond tu. Kwa hata ukichafua WCB ni kama unamchafua Diamond. Sio unanielewa? Lakini unavyotaja Cheka Tu ni comedy platform ambayo hii comedy platform alianzisha Coy, lakini ina watu wengi sana ambao wanahusika. Kwa mwisho wa siku ni wewe tu kuwa na chuki zako za kuangalia hawa vijana wanaotaka ajira hapa, wanaopata ajira hapa wafie mbali. Yaani kwa hiyo mwisho wa siku inakufaidisha nini?
Sio vizuri.
Sasa mimi ninachoona, wewe unatengeneza story hapa.
Mimi mwenyewe sijapenda. Mimi sijapenda. Kwa nini waimchafue Cheka Tu na Diamond na Esma?
Wewe unatengeneza story hapa ambaye wewe mmoja katika watu ambao wanataka kuchafua Cheka Tu wa kwanza ni wewe katika story hii unayotengeneza.
Hapana, story za vijiweni. Kwa mujibu wa story za vijiweni.
Sasa ukakate hivi vipande vyako utengeneze story fulani ya kwamba Coy amjibu Diamond, Coy Diamond, Coy Diamond, Coy Diamond.
Mbona hujamtaja mtu wa tatu?
Mimi nakwambia hivi, wewe ndo unatengeneza story ambayo hiyo story unayotengeneza wewe ndio watu kwenye unajua Watanzania lolote linaloenda kwenye media wanalichukua kama lilivyo.
Kwa wewe utakavyolipeleka huko ndivyo utakavyolichukua na kuonesha kwamba jamaa kumbe kweli bwana jamaa namna gani. Sasa inaleta maana gani?
Basi mwambie basi la mwisho, tumalizie interview la mwisho kabisa, mwambie basi Esma tarehe 3 naye aje kwenye show.
Sasa kwani nani akwambia atakosa?
Hawezi kukosa yeye.
Eh?
Ameshachukua tiketi eh?
Anachukuaje ndo anayeuza tiketi? Tiketi zipo kwa Esma Platnumz.
Ah, kweli kweli. Yeah.
Afu kwa nini wewe yani umejaribu kufuse in mpaka iseni waandishi jamani, noma sana.
Sawa, hongera sana kwa mazoezi, lakini pia sisi tukuache uendelee mazoezi. Cha mwisho kabisa, nimekuona unafanya boxing pale nikasema itabidi huyu bana uko vizuri.
Mambo fulani, mambo fulani, mambo fulani, mambo fulani.
Unamweza we Mandonga wewe? Unamweza Mlela? Unamweza mkali wenu? Unamweza Nay wa Mitego?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Umetaja nani? Umetaja nani? Umetaja wa kwanza?
Nimekutajia Mlela, Mandonga, nimekutajia Nay wa Mitego na nimekutajia mkali wenu.
Mandonga. Mkali wenu?
Wewe mchekeshaji mwenzako.
Mkali wenu? Mkali wenu mwacheni apige tu kelele mtandaoni. Unajua katika watu wanaopiga kelele mtandaoni mkali wenu wa kwanza. Sasa ukisema umlete masuala ya ngumi unaweza ukawa unamtafutia tatizo. Alafu
Unamweza kweli wewe mkali wenu?
siwezi kutamka kama habari ya mweza au simwezi, ila mimi naona tu yani ni kajamaa fulani anapenda kupiga kelele sana mtandaoni. Kwa hiyo ukisema ukalete kwenye ngumi unakatafutia kifo. Alafu ngumi haihitaji mdomo. Unajua mkali wenu ana mdomo. Ana mimi mtoto wa nabii mkuu. Sasa unafikiri utamleta mtoto wa nabii mkuu kwenye ngumi kweli?
Kwa hiyo unaweza kuniambia kumbe mkali wenu ukimtia ngumi moja tu chali mtu anakufa.
Niseme umewataja watu wengi.
Nimemtaja Mandonga, nimemtaja Nay wa Mitego.
Katika watu uliowataja hawa, at least hata Mandonga unaona anafanya kitu Anaingia ulingoni, anapambana, anapigana, sijui unanielewa. Lakini mtu kama mkali wenu mzee wangu, sidhani kama unatakiwa kumtaja kwenye swala la ngumi kwa sababu kwa level ya mimi na ngumi nilizojifunza siwezi kuanza kusimama, na ndio maana unajua ukijifunza ngumi hii ni nakupa sasa hii ya bure. Ukijifunza ngumi unakuwa unatembea kama silaha, unachukuliwa kama silaha. Kwa tukio lolote la ugomvi likitokea, wewe ukipigana unaonekana umetumia silaha, kwa sababu ulichojifunza wewe kile ni silaha. Kwa mimi siwezi kujijaji habari ya kupigana na mkali wenu, kwa sababu kwanza ninachoamini nitamdhuru. Kwa hili nisimdhuru mkali wenu, natakiwa nisijiweke kwenye position ya kupigana na mkali wenu. Nione tu kwamba katika watu natakiwa kuwaonea huruma ni mtu kama mkali wenu. Mwache apige kelele mtandaoni. Unafikiri mkali wenu asingekuwa anapiga zile kelele mtandaoni angekuwa nani? Kwa sababu kuwa boxer hawezi. Kuwa boxer kunahitaji, hakuhitaji maneno. Mimi ulishawahi kuona nimetangaza kwamba napigana najua kupigana?
Sijawahi.
Kwa sababu haihitaji maneno, inahitaji vitendo, kwenda ulingoni kuzichapa. Sasa mkali wenu ukisema tena aje huko, unafikiri ataanza kubwabwaja? Mimi anasemaga sisi watoto wa Mtwara tuna
Mtoto wa Mtwara, watoto wa Makonde yule na.
watoto wa Mtwara tuna fujo. Sasa fujo gani? Wewe fujo unafikiri fujo ziko huko nje, mlingoni hamna fujo.
Utamdhuru mkali wenu.
Sasa ukisema nitamdhuru ni kama unanichonganisha kama nataka kumpiga.
Si no, umesema.
Anaongelea ni kwamba hawezi kupigana na mimi kwa sababu mimi mwenzake, mimi nimejifunza ngumi kama professional. Ila yeye nikisema nimuingize kwenye habari ya ngumi nitakuwa namkosea yeye. Na mimi naweza kabisa nikafungwa nikisema nipigane na mkali wenu. Kwa sababu wanaangalia ukiwa na vyeti vya ngumi wewe ni silaha. Huwezi kupigana na kila mtu na mtu yoyote ili mradi. Sasa katika watu waliokuwa wananitajia list, ondoa mkali wenu, nitafutie watu wengine watimie kama wanne watano. Alafu hao wanne watano nao wakafundishwe ngumi labda miezi kama 6 mpaka mwaka ndio waje kupigana na mimi.
Mkali wenu anaona interview. Shauri zako.
Sasa hapo mimi ninachoongea nilichokiongea ndo halisi.
Sio katuletea kesi sisi.
Tafuta watu wengine, mkali wenu mtoe kwenye hili group katika uliowataja, tafuta wengine, ongeza watano, wawe kama watano, wakafundishwe ngumi kuanzia miezi 6 mpaka mwaka. Wakitimiza mwaka, unajua kwenye mwaka tunaamini miezi 3 6 mpaka mwaka, tunaamini mtu anakuwa amemaster kitu vizuri. Hata ngumi ukijifunza vizuri, utaambiwa miezi 6 mpaka mwaka wewe tunaona una mwelekeo, yani kuna vitu unaweza ukafanya tukasema okay, anajua. Sasa hawa watu wakafundishwa miezi 6 mpaka mwaka ndo waje kunitafuta mimi. Na wakija kunitafuta mimi, itabidi niwafundishe technique za kupigana na mimi. Yaani unajua mimi haupigani na mimi kama boxer wengine. Kuna technique maalum ya kupigana na mimi. Yaani ukishajua ngumi umejua. Technique nyingine unatakiwa kujifunza ni ya kupigana na mimi. Umeliona hilo swala? Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa kujifunza kwa muda sasa, ni miezi 6 mwaka, mwaka tena mwingine wa kujifunza kupigana na mimi. Unakuwa umepoteza muda. Kwa hiyo sitaki kumpotezea muda mtu kama mkali wenu.
Mwache kijana achekeshe. Unajua kwanza sio kuchekesha tu, ana fujo.
Naogopa mimi hii interview hii.
Mtwara ana fujo.
Naogopa hii interview.
Sasa ukisema unaogopa unanitengenezea mimi kwamba nionekane kama na bwaya fulani kwamba eti kwamba da mwanangu, usiseme hivyo kwa mkali wenu itakuwa noma. Wewe mwambie tu. Mwambie mkali wenu hawezi kupigana na mimi kwa sababu mimi mwenzake nimejifunza ngumi. Kwa hiyo siwezi kupigana na yeye. Sio kwa ubaya. Niamini mimi.
Mimi simo. Kwa heri brother.
Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya.
Ni utaratibu ambao pia Coy Mzungu anao mara nyingi, mazoezi muhimu kila siku.
Yeah. Mimi napenda mazoezi sana. Sana sana sana. Na mimi sikuanza mazoezi ya gym. Nimeanza mazoezi nje huku. Unajua utundu wa utotoni ule kujifunza sana karate na nini. Lakini ikaelekea mpaka kujifunza martial art, mpaka kuelekea kujifunza ngumi kabisa. Lakini pia nafanya kwa ajili ya kukeep health, eh? Yeah, unajua ukitunza afya yako. Mimi huwa nawaambia watu wakiniuliza unafanya mazoezi ya nini? Nasema tu mimi napunguza spidi za kwenda hospitali. Sababu mwisho wa siku ingekuwa nikiumwa siende hospitali, nisingejali afya yangu. Lakini kwa vile nikiumwa nitaenda hospitali, kwa ni bora nikajikinga afya kidogo kwanza, then mambo mengine yanafuata. Tunasema utajiri wa kwanza ni afya. Yeah.
Wewe ni mchekeshaji, najua watu wanajua pia kupitia career yako, lakini pia kumbe upande huu mwingine ambao tulikuwa tujui, kumbe mpaka unacheza na ngumi, unafanya mazoezi, kitu ambacho pia hata mimi mwenyewe umenisurprise kidogo.
Kuna vitu ambavyo unajua kama uchekeshaji tunafanya sasa ni biashara, ni kazi kabisa. Kwa kuna umuhimu wa watu kujua kwamba mimi ni mchekeshaji. Sasa hili swala ambalo sifanyi kama biashara, si kazi, ni kitu nafanya kwa ajili ya faida yangu mwenyewe, ya mwili wangu kuwa fit na afya yangu. Sioni haja ya kutangaza. Kwa hiyo sioni haja ya kuwapostia watu kuambia mimi nafanya martial art, sijui kuwapostia watu mimi napiga ngumi, sijui boxing, haina haja. Kwa hiyo cha msingi sana ni kwamba nazingatia mimi afya yangu, alafu vile ambavyo watu wanatakiwa kuvijua na vileta mbele kama Cheka Tu. Ni kitu ambacho nafanya ni biashara, ni kazi. Kwa hiyo nazingatia sana watu wajue zaidi kwa sababu ni biashara ambayo ina involve watu wengine, mtu wa tatu. Kutoka mimi kuna mwingine anatakiwa kujua na mwingine mwingine, yeah.
Okay. Sawa. Kikubwa kabisa ambacho pia imenifanya nikutafute leo ni kuhusiana na issue ya Cheka Tu. Na hii ulikuwa udambu udambu tu mwanzoni mwanzoni kidogo. Unajua mashabiki wa Cheka Tu sometimes comments zinakuwa nyingi na tunakutana nazo mitandaoni, hata pia mashabiki tunapiga nao story. Watu wamemiss sana Cheka Tu. Kama wewe mmoja kati wa owner na mwanzilishi wa Cheka Tu, ikoje hii? Watu wamemiss sana burudani.
Niseme tu kweli wamemisi show kubwa, lakini kimsingi ni kwamba sisi kipindi hiki ambacho watu wanafikiri tulikuwa kimya, hatukuwa kimya. Tulikuwa tunafanya productions za wiki ambazo hizi productions zilikuwa na watu zinahudhuriwa na watu 200. Sasa watu dani wengi sana. Ukiangalia show ya Cheka Tu imefanya event ya mwisho Mlimani City ilikuwa ni watu 3000. Sasa kutoka watu 3000 mpaka watu 200 ndio unaohitaji peke yake. Sababu ukiwa unataka kufanya production ya kipindi cha TV mara nyingi sana unaangalia na cost wise, gharama, kwamba nahitaji kutumia gharama gani kupeleka kipindi kwenye TV. Kwa kufanya hivyo tuka minimize audience na ukumbi, kwamba tukawa tumetafuta sehemu ambayo tunafanya production weekly na tukawa tunafanya invitation tu, kwa sababu watu 200 haina haja hata kutangaza tiketi. Yaani ukitangaza tiketi sasa hivi baada ya dakika 5 zimeisha. Kwa mwisho wa siku tukaona tu minimize hivyo. Lakini sasa kwa sababu kiu ya watu sana ni kuona comedian wengi kwa sehemu moja kwa show kubwa, which is Cheka Tu ndio ilichokifanya. Cheka Tu imefanya kazi kubwa sana ya kuipeleka comedy kwenye mainstream. Baada ya kuifikisha kwenye mainstream, sasa tunatakiwa tutengeneze nyanja za our comedian ili mwakani, miaka 10 ijayo, msianze kuwacheka kwamba wachekeshaji hawana kitu chochote, wafanye mfumo wa biashara. Platform ni ngumu sana kumfanya mtu akafanya biashara, kwa sababu platform unakuwa na comedians wameperform wachache sana 10. Hebu niambie, comedian 10 unaweza kuwalipa milioni 10 10 kila mtu kuperform? Hiyo milioni 100 ndugu yangu. Investment hiyo nani anaweza kufanya? Wachache sana wanaweza kwa sacrifice wakafanya hiyo investment. Kwa hiyo ili comedian aweze kupata milioni 20, 30, 100, inabidi umtengeneze comedian mmoja kuwa mkubwa, mwingine kuwa mkubwa, ili aende akafanye show yake. Na anapofanya show yake akahudhuria na Watanzania 2000, 3000, huyo tayari hiyo ni biashara yake tayari tumetengeneza na yeye, ili akue na yeye aweze kufanya kipato, kwa sababu lengo kubwa ni kutengeneza ajira. Sasa tukitengeneza kikundi ambacho kinapata sifa ya kufanya show kubwa, lakini ukirudi kwenye maisha halisi ni wanateseka, wanapata shida, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumefanya hivi kufanya production za wiki ili kwanza tutengeneze relevance ya comedian kuwa na perform. Pili, tutengeneze mfumo wa ajira kwamba hawa tunawafanya wakue wakubwa wajulikane. Kama unavyoangalia Cheka Tu, sisi kila comedian anayegusa Cheka Tu pale nikaenda mjini.
Unamwongelea Ndalo, unamwongelea Leonardo, unamwongelea Eliud, unamwongelea Haleluya, Azaboy. Yaani ukiongelea hawa watu ni watu ambao hawana miaka 2 kwenye industry, ila ni wakubwa kweli kweli. Yaani ukimwongelea Ndalo ni mkubwa kweli kweli. Hamna Mtanzania ambaye anaweza kutubishia sasa hivi hapa ajui au basi. Ajui vina muda. Ni comedian ambao wameshapata nguvu kiasi kwamba wanaongea vitu na jamii inavipokea. Kwa kutengeneza comedian kama hawa inahitaji uwe na platform yenye nguvu hasa, yenye uwezo wa kupusha hawa watu wakaenda. Sasa mwisho wa siku tunavyosema show kubwa sasa imerudi, na maanisha hawa watu ambao mnawaona kila siku kwenye weekly production sasa wanakuja kwenye show kubwa, watu wengi sasa mje ili muweze kuwaona. Na ndio maana tumerudisha show kubwa ambayo inafanyika pale LAPF Tower. Wanasema sasa hivi Millennium Tower hapo Makumbusho. Pale tutakuwepo takriban watu 1000 hivi, audience ya watu 1000 inatosha kwa ajili ya kuwaona comedian wao wanaowapenda, comedian wao wanaowajali. Yeah.
Lini?
Ni tarehe 3 Ijumaa hii hapa. Nikisema tarehe 3 inaonekana kama siku fulani hivi. Ni Ijumaa hii hapa pale LAPF Tower. Lengo ni kufanya comedy iende mainstream zaidi, lakini pia iweze kutengeneza ajira za halisia. Yaani tunaposema ajira ni watu wapate kipato, waweze kutunza familia zao na maisha yao yaweze kuwa mazuri.
Okay. Sawa. Pengine labda kwa shabiki wa Cheka Tu atakuwa na furaha sana kubwa kwa sababu tarehe 3 ni kesho kutwa tu, na watu watakuwa wamemiss sana kumuona Tandala kwenye stage, Joel Master,
Joe Master, yeah. Joe Master.
Mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana, na imani pia kwa mtu ambaye pengine anatamani kuiwepo tarehe 3 Mlimani City, I mean, pale Millennium Tower. Utaratibu ukoje kwenye show kubwa? Mara nyingi tulikuwa tunasikia labda Mlimani City tunaweza kuwa tunasikia kiingilio shilingi 30,000 au 50,000. Tarehe 3 utaratibu ukoje?
Utaratibu ni ule ule ambao unajua, naweza nikasema watu wanaweza wakachukulia kama najisifia, lakini kwenye stand up comedy mimi ndo trend setter. Yaani huwa nawaanzishia kama mfumo afu wanakafuata na watakafuata tena, wataendelea kukafuata zaidi. Mfumo wa kwanza nilianzisha mimi show kufanyika Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Trust me, kila anayeanzisha show anataka afanye Ijumaa ya mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Haya. Swala la tiketi, bei za tiketi. Mimi nilianzisha vile kwa sababu mimi nilikuwa naangalia vitu vingi sana. One, naangalia tu accommodate watu wengi, lakini pia tuweze kutengeneza angalau cost efficiency. Yaani tunachukua watu ambao kidogo wanaweza angalau kurudisha la gharama tunazo invest kwenye show. Hiyo namba moja. Namba mbili, watu wengi ambao wanatupenda sisi ni vijana. Afu vijana ujue bwana, bado hatujaona kipato kile cha kuspend malaki 5, laki ngapi, meza milioni 20, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tunaangalia vitu ambavyo vinaweza vikaenda sawa na sisi watendaji na watendewaji. Yaani wale ambao tunaenda kuwachekesha, je, ni watu ambao wanaweza kulipa 15,000, 30,000? Ni kweli ukiangalia show ya Mlimani City tofauti na ya stand up comedy ambayo imewahi kufanya kiingilio cha shilingi 15,000, 30,000 ni ipi? Haijawahi kutokea. Zote zinaweka kiingilio kuanzia 50,000 kwenda mbele, 70,000, laki, kwa sababu ukiangalia gharama ya pale ni kubwa sana mzee wangu. Lakini sasa mimi naangalia vitu viwili. Gharama inaweza ikawa ni kubwa lakini usipate faida kwenye show, lakini ukatengeneza brand ambayo ikakupa faida kwenye mambo mengine. Kama sasa hivi kiingilio ni shilingi 15,000 kwa 30,000. Pale pale Millennium Tower kiingilio 15,000 kwa 30,000 VIP, wale ambao wanataka kukaa seat za mbele nzuri ambazo zimevalishwa na seat cover zile nini, wanakaa pale kwa shilingi 30,000. 15,000 wenzangu na mimi, unajua Watanzania 15,000 waga ni bei fulani ambayo inatufaa, yani tunaweza kuilipa na tukaenjoy na tukarelax. Alafu show ya Cheka Tu waga ni full entertainment. Yani tunavyosema stand up comedy, kuna stand up comedy package moja ya more. Na ndio maana tunasema Cheka Tu and more. Yeah.
Kitu gani cha special ambacho pia tukitarajie tarehe 3 au ndo mambo ya surprise kidogo?
Kila msanii ukimwambia habari ya tutarajia nini anakuambia surprise kibao. Wanangu, hii ya kwetu sio surprise kibao. Show yenyewe ni surprise. Yes. Uzuri wangu mimi sijawahi kuangalia kabisa Cheka Tu the whole team tukafanya jambo dogo. Hatujawahi hata siku moja. Hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo expect the best. Yeah.
Sawa, tunaondoka tarehe 3, lakini pia mimi na maswali yangu simple ambayo pia pengine unaweza kuwajibia hapa. Unamwambia nini mtu ambaye pia alikuwa na comment kwenye mitandao ama alikuwa anakaa kijiweni na kupiga story na washikaji zake akidai kwamba Cheka Tu imekufa?
Sasa hiyo kauli huwezi kuizuia. Mimi nasema ni hao waliokuwa na comment hivyo ni wapenzi wa Cheka Tu. Hao ndio walikuwa na kiu sana kuona show kubwa. Kwa sababu show ilikuwa imeminimize mpaka na audience wa watu 200 na nini, huwezi kuwachukua washikaji wote au watu wote wanaopenda Cheka Tu wakawepo pale. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanaipenda Cheka Tu. Kwa hiyo tuseme tu Kwa mapenzi yale ambayo alikuwa anafanya mtu aweze kutamka Cheka Tu sijui nini, Cheka Tu imekufa, Cheka Tu ime nini. Hayo ni mapenzi ambayo yanamfanya mtu akiona Cheka Tu inafanya show kubwa anafurahi. Kwa mimi naamini hamna aliyesema kwa ubaya. Hamna aliyekuwa anasema kama kuonesha kwamba alikuwa na chuki au ana furaha ya kwamba imekufa. Sasa imekufa fu ndo production ndo comedy platform pekee iliyokuwa inafanya show weekly. Naongelea weekly, na ilikuwa charge kiingilio, ilikuwa inafanya invitation ya watu 200. That's a big investment. Tuna sacrifice vitu vingi sana. Sasa katika kusacrifice vitu vingi huwezi kupendwa na watu wote, lakini pia huwezi kuchukiwa na watu wote. Mimi naamini kuna watu ambao walikuwa wanasema sio kwa sababu ya chuki, ni kwa sababu tu wana mapenzi makubwa na Cheka Tu na wanatamani show kubwa, ambayo hii show kubwa gharama zake wao hawaziangalii, wanaangalia tu tunataka show kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona ni watu ambao walikuwa na mapenzi mazuri sana Cheka Tu, na show imefika tarehe 3 Ijumaa hii hapa tunakutana pale Millennium Tower, tunafanya zetu kile ambacho walikuwa wanakitamani wao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.